Asifiwe kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Bwana kwa sababu yeye ni mwenye. Ameniokoa, amenilinda tangu tuliachana mwezi mzima. Nimeona hakika akitenda mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ya pili, nafurahia nikiona mkiwa katika neno na mkisimama pamoja na watumishi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokea simu mingi sana, ingine sikuchukua kwa sababu mahali nilikuwa kuniruhusu nichukue. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kazi ilikuwa mingi, lakini nilikamilisha, nikasema mpaka nirudi nyumbani mwa Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo namshukuru huyu Mungu kwa sababu yeye ndio mlisi mwema, tegemeo na kimbilio, na yeye ndio mwanzo na mwisho. Kwa hivyo tuzidi kusimama katika neno, tuzidi kumuita huyu Baba. Yeye ndiye ataitika. Hiyo ndio siri, kukaa katika Yesu Kristo ndio siri ya kumcha yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tusiache kushika lile vazi mpaka mwisho. Mwanamke aliposhika vazi, maandiko yananiambia kwamba damu ilisimama. Haleluya. Kwa hivyo tutende hayo na Bwana afanye nini? Ainuliwe kwa kila wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kwa hayo machache, wacha tuinamise vichwa tumshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu Mwenyezi Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tazama ni wakati njema nimerudi kwako na kuabudu na kushuhudia, nasema wewe ni Kristo. Asante kwa yale yote makubwa umetendea kwetu. Asante kwa yale yote umeonekana kwa wapendwa nimekutana nao siku ya leo. Baba, kuiona siku ya leo na kukutana ni kwa ajili ya neema. Sifa na shukrani zikurudie kwa ajili wewe ndio umetuunganisha katika hema. Baba, uinuliwe na kupewa sifa kwa kila wakati mfalme. Naomba ukapenya ndani ya kila mmoja. Aliye na vita muondolee Baba. Aliye na magonjwa muondolee Baba. Aliye na mhangaiko muondolee Baba. Aliye na huzuni Baba ukamuondolea. Naombea neema na faraja na msamaha Baba. Uinuliwe ndani yao Baba, ili tuzidi kukuabudu katika roho yako na kweli. Tunajua sisi ni wanadamu, nende kawa tuliasi tumeenda kinyume, tusamee. Nimetubu kwa kila mmoja aliye mahali hapa, hapokee msamaha na uponyaji juu yako Baba. Sante kwa kila jambo umetutendea. Ni wakati naenda kupeana neno lako, he nitumikie kwa chini, mimi ni chombo, nitangulie kabla sijaneno kanene. Takasa kila mmoja ataenda kuisikia akipokea, emefungue kutokana na minyororo ya giza. Katika jina la Yesu Kristo nimefunga yaliyo maovu na itisa neema na baraka. Katika jina la Yesu takatifu nimeomba nikiamini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tunarudi katika kitabu ya Zaburi 2. Tuone vile jinsi Mungu mwenyewe analinda waliomwamini na kufuata njia zake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ikiwa wewe unamwamini Yesu Kristo, hakuna wakati atakutema. Iwe ni wakati wa vita, majaribio, mateso, magonjwa, yeye atasimama nawe mpaka mwisho wa doari. Kitu ya maana ufungue moyo wake aingie ndani, afanye kulingana na mapenzi yake. Uamkapo ulalapo, mwambie Bwana unataka mapenzi yake itimike ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mchulize, ongea na yeye usiku na mchana. Usiweke wakati, kwa sababu ukiweka wakati, wakati utangojea kutafute, kumbe ni wewe unatafuta wakati. Kwa hivyo neno ni la maana kwa yule anaomwamini na kumcha Bwana, kwa yule aliye mgonjwa kitandani, kwa yule aliye na vita, kwa yule aliye na mateso na majaribio, kwa yule anaona ya kwamba hatamaliza mwaka. Lakini wacha leo nikutumisie ya kwamba hii mwaka ni yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hii ni mwaka yako, Bwana anakuongojea. Ndio muinue katika familia yako, ndio muinue katika jamii yenu, ndio muinue ndani ya moyo wako, ndiye asiche akakuachilia kamwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ndiye kila kitu ni chake. Kwa hivyo ukimuita katika uaminifu na ukimtendea yaliyo haki mbele ya Bwana, yeye hatakuachilia na hatakutema kamwe. Tukiangalia katika hii kitabu ya Zaburi 2 kuanzia mstari wa kwanza kuelekea chini, tunaona na tuaditia juu ya hadi Mungu aliyeweka kwa ajili wale wanaomcha. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wanaomcha na kutaka kumtumikia, Wale wapako mafuta wake, wale wameamua wamepakwa katika kiroho, lakini sio katika nywele. Nataka niwatofautishe. Tuko tofauti mingi sana kwa wanadamu ama Wakristo. Kuna wale wanaopokea hiyo mafuta kwa ajili ya wakati. Kuna wale wanaopokea hiyo mafuta kwa ajili ya mtaka kitu. Kuna yule anaopokea kwa ajili ya kazi ya Roho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tupigie makofi Yesu Kristo. Kwa hivyo ikiwa wewe unaompokea huyu Yesu Kristo, ikiwa wewe umepokea mafuta ya kiroho, utainuliwa sasa hata milele. Lakini ikiwa umepokea kwa ajili ya wakati na kwa ajili ya mtaka kitu, ole wako, kwa sababu hii safari inaweza kukulemea. Kwa hivyo kitu naweza kukuambia ni ya kwamba ili utubu, mrudie Bwana, umwambie mimi nataka mafuta ya upako wa Roho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Endeka wengine wanataka kuachili wakipata kazi wanamsahau Mungu. Endeka wengine wanataka wakipata wakivuka ng'ambo ile wanasahau Mungu. Hawatakumbuka yule mtumishi walisimama pamoja naye. Ni uongo ama ni ukweli? Bwana Yesu apewe sifa. Atasema ng'ambo ile nilitoka na sasa niko katika ng'ambo mpya. Na yeyote hata nikitenda hawezi wakaniona. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maandiko yaniambia macho ya Bwana ni makali sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ikiwa ni makali sana, yatazama kila mahali yenye uwezo ukajua. Ana ile mawazo unayowaza anayotambua mapema kabla hujaenda kutenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni heri sisi tunaompenda Yesu Kristo tumulilie usiku na mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tupokee upako wa mafuta wa kiroho, sio upako wa nywele na kichwa. Sio upako kwa ajili ya wakati, kwa ajili unataka kitu fulani, ukisucceed uweze ukakumbuka yule mlikuwa mnasema tukae pamoja tuombe tukiwa asia timu. Bwana Yesu apewe sifa. Uweze ukakumbuka yule mtumishi alikuwa analala akikuombea. Yule alisimama pamoja nawe, uweze ukamkumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo ni heri kufikiria mahali ulitoka na unaelekea wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Sitaki sisi watu wa Mungu tuone mahali tuko, tusahau mahali tumetoka na tunaelekea wapi. Lazima utafakari hayo, umuone Yesu Kristo vile alisulubishwa msalabani, akateswa kwa niaba yako na mimi, ndio sisi tupate ukombozi. Kwa hivyo ile mateso aliyopata akiwa msalabani, hakuna mtu amesaa yapata. Ile machungu aliyopitia, hakuna mtu amepitia. Lakini mimi niwakumbusha kwamba vita ile ulio naye, ile vita ulio nayo ni chakula ya kiroho. Usipokuwa na vita, utamkumbuka huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiona mahali kama kazini, ufurutwe kidogo, utakumbuka maombi, utakumbuka Mungu. Ukiwa starehe, hata unaweza kumaliza mwaka bila kumjua Mungu, bila kuomba. Unasema nimechoka, nimeenda hata utakumbuka watoto kama wamefanya homework. Ni uongo ama ni ukweli? Lakini ukitingizwa kidogo utakumbuka kulikuwa wapi mtumishi wa Bwana apate kuniombea. Alikuwa wapi? Alikuwa anakaa wapi? Ndiye apate kunisaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hii safari sisi wa Kristo tunayo ni ndefu, inataka maombi, inataka ukae katika neno, inataka usame katika maombi, inataka ya kushikana mikono. Usisahau mpendwe, mahali ulipotoka uone mahali umefika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo fikiria, tafakari hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua shetani yeye ni mchanja. Anajua vile wewe unataka. Akijua akikubariki na mali utamsahau Mungu, mali utamsahau Mungu, ya kwamba atakuja wakati umebarikiwa na mali. Anakuonyesha hata ile kanisa ifai ukae, ile kanisa ni ya mapati, ile kanisa ni mbaya, ile kanisa inasini mchango kila wakati. Usipochanga hapa duniani utachanga wapi? Maandiko yatuambia yote imepitishwa hapa duniani, hata juu mbinguni imekubaliwa. Kule mbinguni hatuko mchango, kule mbinguni ni kuwekewa tiki. Wewe wakati walipochangia watoto kwenda nchi ulichanga ndio. Wewe wakati watoto walipochangiwa nunue vitabu ulichanga ndio. Wewe wakati yule mama mchana alilala njaa ulimpatia kitu ndio. Hiyo ndio kazi Bwana Yesu Kristo alituacha tukifanya. Hakutuacha tukae mastarehe. Alituacha tufanye kazi ndio tuhesabiwe kuwa wenye haki katika hema ya Bwana. Hakusema tukae mastarehe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Unajua mtu tajiri mwenye ajue vile utajiri wake natumika, analala usiku akiogopa, akiona wezi wanaweza kumtambulia anytime na kumnyang'anya mali. Lakini aliye na neno analala kama mtoto mchanga, kwa sababu anajua yake mali aliyopewe inalindwa na Mungu mwenyewe. Haleluya. Kwa hivyo usipochanga hapa duniani utachanga wapi? Kwa sababu hiyo ndio kazi Yesu Kristo alituache. Tuchange tusaidie maskini, tuchange tusaidie hivi, tuchenge kanisa lake, tumwabudu katika roho yake na kweli, na kanisa yake ikuwe safi kuliko yetu katika nyumba zetu. Kwa hivyo yale yote tunaofanya hapa ndio tupate kumweza, ndio tupate kumfurahisha akiwa katika kiti yake enzi. Ikiwa wakati malaika wa Bwana wanaompelekea ripoti wanasema yule anayestahili kuitwa mtoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Yule, yani rekodi yako inakuwa kilia. Yale mambo yote aliacha hapa duniani alikuwa anafanya. Unafanya ama unakuaje? Bwana Yesu apewe sifa. Malaika wakipeleka ujumbe wako wanapata kia. Sio wanapata unanungunika kila Saturday mimi nafua ile nyumba. Angalia the distance inatoka, ni mimi kila wakati naachiwa kazi. Hapana, fanya ile kazi. Mungu Yesu Kristo wakati alitoka alisema mfanye kazi yangu. Hatuendi kufanya kazi mbinguni. Hatuendi kupangusa kanisa sio mbinguni. Hatuendi kusaidia yatima na wajane bila mbinguni. Hatuendi kufanya mchango kule mbinguni. Mchango ni hapa, ndio hesabiwe kuwa mwenye haki. Ndio baraka zako zifunguliwe. Ndio pate kuinuliwa kila mahali unaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri tuseme sana, inaweza kuwa wewe hujui. Mimi najua, yule anajua, lakini wewe hujui. Unaona ni kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Jana nilikuwa na wafanyikazi 6, lakini msichana mmoja wa miaka 22 aliniuliza swali. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema nifanye nini nikae na amani? Nifanye nini nikuwe na kitu mfukoni mpaka wakati naenda kanisani nipate kumtolea Bwana? Kamwambia siri ni kumcha Bwana na kumjua. Bwana Yesu apewe sifa. Na kufuata nyayo zake. Kaniambia kanisani hawezi akaenda kwa sababu ana kiatu, ana sweta nzuri ya kuvaa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ngamuuliza kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia nikienda nikiwa hivi, nikivaa ile nguo naanza kuangaliwa, kanisa yote inapenduka inaniangalia. Kiwa unaona mwenzako amerarukiwa, mpe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unajua sisi ndio tunaweza kuvuruta watu kuja kwa Kristo. Sisi ndio tunaweza kuweka watu wakae mbali na Kristo. Kwa hivyo mfano wako ukuwe mwema, ukuwe barua inaweza kusomeka, ukuwe wino inaweza kuandika iweze ikafurutika. Kinywa chako kitoe mambo ya baraka, sio ya laana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ngamuuliza msichana, mbona unaongea mambo mazito na wewe mkali mdogo? Kaniambia ni vile nimeandamanwa na shida. Kamwambia unataka nini sasa? Akaniambia ungekuwa nafasi ungempea. Na viatu unaona vile nimerarukiwa. Ngajua sasa unaweza kufikiria ni shetani upate ni Mungu amekuja. Kamwambia sasa, ngaambia msichana aende mtolee ile nguo umpe. Lakini viatu ukuje nitakununua, usikwenda kuenda kanisani. Akaniambia sijapata kazi. Kamwambia unakuja na kupea kazi, unaenda unatoa sadaka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Inaweza kaa mnakaa na mtoto ama mtu mwingine hana kazi, lakini umpatii sadaka, hiyo ni makosa. Lakini unaficha wako unampea, lakini yule mwingine unataka kumpea sadaka. Hakuna baraka hapo. Nimedanganya. Unafichia wako unampea, lakini yule mlio naye uwezi ukampea. Kama umetenda hiyo kitendo hivyo, useme shetani ashindwe na Mungu akufungua kusamea. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema yeye ana ila anaenda kumtolea Bwana ndiye amfurahishe. Kamwambia ingie katika hema ya Bwana ulie. Umwambie, nikamuuliza mnakaa nani, lakini yeye akanificha.
Ngamwambia uingie ulilie Bwana. Wewe kucha wakati wote niko hapa, hakuna kazi nitakosa kukupatia. Kwa sababu umeitisha kazi upewe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenye anaitisha kazi apewe. Na mimi naambia Mungu nisikose ile ya kumlipa. Sitaki kumfinyilia. Unajua ukiandika mtu umfinyilia enda akiteta unapokea laana. Na ukikaa na mtu ukotee kumpatia sadaka, ewe mtoto ewe mtu mzima ana mahali pa kutoa sadaka, wewe ujichunguze sana naombe Mungu akusamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua hii safari ni safari iliyo refu, ni ya kutaka tusemezana, tuchulisana. Ukijua mema ambia mwenzako, sio naficha kwa sababu unajua naenda kubarikiwa. Hakuambia mbinu gani ulitumia mpaka ukaweka hii kipanda ya mboga na hii mboga zinaendelea na hii mahindi maendelea. Wacha kusema sitamwambia nizide. Mwambie kuwa hivi na ufike hivi na ende hivyo mpaka mwisho upate kubarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Najua wengine wanashindwa kusaidia wengine kuweka position fulani, kuwapeleka mahali fulani kwa sababu wanajua watawafanya nini? Watawashida. Kama alisikia fununi mahali pengine, ile company inachukua, anafanya nini? Wananyamaza kwa sababu hataki mtu wa kumshinda. Ni uongo. Kwa hivyo saa hilo unaendelea kutenda yaliyo mema mbele ya macho ya Mungu, ndio yeye anafungua njia na baraka zako. Yule mwanamke wakati alipoingia alikuwa na ndogo, hakuangalia ikiwa ndogo, alitoa ile alikuwa nayo. Lakini maandiko aliniambia alipokea zaidi hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukae katika neno tukumuogopa Mungu na kumucha yeye. Kumuogopa Mungu ni kuogopa kutenda maovu juu ya ndugu yako, dada yako, kaka yako na jirani yako. Mtendee yaliyo mema, endelea mbele, usikumbuke ya nyumba kwa sababu itakukwaza katika safari ya wokovu. Utashindwa kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ni ahadi ya Mungu kwa waliotiwa mafuta wake. Uwe kiongozi katika kanisa, uwe kiongozi wa Sunday school, uwe secretary treasurer, uwe umesimamia mahali popote, wewe ni mteule wako mwenye umetiwa mafuta. Tukiangalia katika hii Zaburi inatuambia Zaburi ni nyimbo mbalimbali ilikutolewa wakati wa utungo ya hiyo Zaburi. Nyimbo za kumfurahisha Bwana na kumtukuza katika neno. Kwa sababu hizi nyimbo hazikuwa domboro, lakini zilikuwa nyimbo za kiroho. Mimi nakumbuka wakati nilipokoka, sauti ilikuja kwangu. Lazima mtambue sauti ni ya nani. Usiitikie kila sauti. Kaniambia wewe unaendelea kwenda kanisa na kanisa iko na maskini, ungeingia ile laini yangu nikupatie utajiri. Kamwambia wewe najua sio Mungu unanena pamoja nami. Niondoke katika nafsi zangu, Mungu anitawale. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kulishika hili neno na kukaa katika neno sio kitu ya rahisi. Lazima ukuwe mtu wa kufunga usiku na mchana na kumuomba na kumwambia Bwana, nataka unibadilishe nifanane pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua tunaambiwa watumishi wa Bwana hawana mshahara, ni maskini. Lakini Roho wa Bwana anazidi kukaa ndani yake na ufalme wao wa pengine ni wa nani? Ni wao, kwa sababu wameandaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani atakuja katika maono mingi akiwa anakutatanisha utoke katika wokovu. Kwa hivyo siku ulicho nacho njema, kile uliopewa na Roho Mtakatifu usicho ukapoteza. Kama umepewa kibali ya kusimamia mahali katika hekalu ya Bwana, simamia na ujasiri na uaminifu. Unajua tulikosa, tumekosa uaminifu, ama ni uongo? Hatuna uaminifu, imepotea. Watu wanakimbiza hewa, wanafikiri wanakimbiza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanakaa katika wokovu, hawataki kulishika lile neno. Ni vyema kushika lile neno, kwa sababu wokovu itapita, lakini neno itafanya nini? Itasimama. Ukikaa katika neno, Bwana atakuinua. Unamkumbuka kila wakati, unamtafakari mahali huko, uwe kazini, uwe sokoni, uwe safarini, ndani yako namwambia Bwana nakupenda. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Unamwambia Bwana nakupenda, ndio kwa sababu ninakaa na wewe, ndio nitangulia kila sehemu niendapo. Mabaya kicha anakupatia nguvu na imani na uvumilivu. Alipatia Ayubu imani na uvumilivu na akakaa katika neno. Yale majaribio alikutana nayo hayakuwa majaribio rahisi, lakini aliishinda katika neno. Kwa hivyo ukiwa uko na wokovu bila neno, kumcha Bwana ni kazi ya bure. Kwa sababu utakiri katika ulimi, lakini ndani yako bado hujamtegemea huyo Bwana. Unayumba yumba. Lakini nawahimiza ya kwamba msije mkayumbe yumbe katika hii safari ya neno. Mkae katika neno na mjue kwamba Bwana ndiye anaweza, na msome neno. Kwa hivyo wale wanaosimama katika neno na kuwekewa ahadi yao iweze ikavunjika milele. Kuna ahadi Bwana amekuwekea. Kama umeamua kumfanyia kazi ya Bwana katika roho yako na ukweli, usione ni hasara kuamuka kuingia mahali hapa kusafisha hii nyumba. Usione ni hasara kupangusa katika hii kanisa ama kuosa zile vitambaa viko huko. Usione ni hasara kusimamia mahali pengine, ongezema nikienda mahali fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna ahadi kwa kila mmoja anayemtumikia Bwana katika karu yake, kuna ahadi Bwana amemwekea. Ndio kwa sababu amekuweka mahali pale, ndio kwa sababu amekuinua mahali pale. Na katika uongozi wako uongoze vyema, usije ukapoteza wengine. Kama ni uongozi kwa watoto, wapeleke vyema, ndio wasije wakapotee laini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Na maanisha nikisema uongoze vyema bila ubaguzi yoyote. Huyu ni wa fulani. Mkikosana na wazazi, usilete chuki kwa watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo huyo mtoto mpende kama wako. Weka ile upende uweze katingikika. Weka ule upendo ile Yesu Kristo alikuwa nayo. Hakukuwa kubagua, angekuwa akibagua sisi sote tungeangamia. Alitupenda sisi sote tukiwa wenye dhambi. Kwa hivyo kama wewe uweze ukampenda na yeye pia hatakupenda. Kama uweze ukahurumia na yeye hawezi akakuhurumia. Kama wewe uweze ukasamea na yeye hawezi akakusamea. Utaitisa msamaha kama wewe usamee. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ikiwa Yesu Kristo angeweka lakini, sisi sote tungepotea. Bwana Yesu apewe sifa. Nirudi katika maandiko. Mbona mataifa yanafanya ghasia na watu kuwasa mambo ya bure? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya sauli pamoja juu ya Bwana. Maandiko yatuambia Daudi akanena akasema, na mbona mataifa wanaofanya ghasia na watu kuwasa mambo yasiyo bure? Wafanyayo duniani wanajipanga na wakuu wafanye sauli pamoja na juu ya Bwana. Kwa nini haya yote yanatendeka? Watu wako na viwi, wanainukiana, wanachukiana. Ukiona mwingine anainuliwa, unamwendea katika giza, unafunga njia zake. Na kwa nini hao mataifa wanaofanya ghasia hiyo? Mataifa ni watu aina gani? Ni watu wa ulimwengu, watu wasiomjua Bwana, wasi wasiofurahisha mwenzake akiwa akiinuliwa, mtoto wa mwenzake akiwa akiinuliwa. Hawa ndio mataifa wanaotenda ghasia mbele ya Bwana. Wamuogopi Bwana. Yaani wameanza, hata wameingia katika makanisa, wanaanza kupinga kanisa za Bwana, wanaanza kudhulumu watumishi wa Bwana, hawaogopi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio mbona maandiko yatuambia kwamba akanena akasema, mbona mataifa wanafanya ghasia na watu kuwasa mambo ya bure? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya sauli pamoja na juu ya Bwana. Kwa nini wanafanya hayo? Kwa nini hao wanatenda yasiyomfurahisha Bwana? Watu wa mataifa hawana neno ndani yake. Watu wa mataifa hamjui Mungu ni nani, wako kwa ajili ya wakati, kwa sababu hii dunia ni yao, na wanaburudika, wanaona ya kwamba kuingia hekalu ya Bwana ni hasara, kumtolea Bwana kulingana na maandiko ni hasara. Wanaona ya kwamba kufanya kazi ya Bwana ni hasara kwa sababu ina malipo. Ndio unaona watoto wao wengi wakisoma, wakibeba madigrii, masters, hao wengi hawataki kusomea kuwa pastor, wanasema ya kwamba hiyo ni kazi haina mshahara. Lakini kwambia ni ukweli wanasema, si hapo siwezi nikawapinga, ni ukweli. Lakini wito ni wito. Bwana Yesu apewe sifa. Wito ni wito. Kwa sababu Bwana wakati anayoingia kwa mwanadamu anayomwamini na kumtegemea lazima afanye. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mimi nilikuwa nasoma nasema nataka kuwa daktari mkubwa. Lakini hiyo haikuwa lengo la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Na katika hiyo mtaa wa kwetu walikuwa wananiambia fanya bidii, unafaa kuwa daktari. Lakini mimi ni daktari wa kiroho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ukiwa daktari, Yesu Kristo hakutambuliwa kwao. Lakini alikuja akatambuliwa, kutambulika kupitia vitendo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo tunaona katika maandiko Daudi alihangaika sana akiwa anasema kwa nini watu wanang'ang'ana na ulimwengu? Kwa nini wanapigana na makanisa ya kiroho? Kwa nini wanapigana na watumishi wa Bwana? Na wanapigana juu ya Mungu aliyowaumba. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba walisema wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya sauli pamoja juu ya Bwana. Anayepigana na wewe, ikiwa upigani naye, unaofuata njia za Yesu Kristo, anapigana na Mungu aliyekuweka hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo mwenye anayepigana na yeye, wachana apigana naye. Kwa sababu kuna yule mtetezi aliyetetea Ayubu wakati wa mateso. Kwa hivyo mwenye anayepigana naye wacha, endelea, endelea. Hiyo kitu ya kupigana naye sikurudishe nyuma. Matusi yake, maovu yake sikurudishe nyuma. Maongeo yake sikutoe katika Kristo. Wacha apigana nayo. Lakini tunaona Daudi aliwahurumia, anasema mbona wanaopanga kazi ya kupigana na mtumishi wa Bwana mwenye aliyotiwa mafuta. Haleluya. Hata ikiwa ni ndugu yako mheshimu. Hata ikiwa ni dada yako mheshimu. Hata ikiwa ni nani kwake mpatie heshima, ndio kuishi miaka mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Katika hii safari tusione ni kama kawaida. Katika hii safari inataka ujasiri na ujuzi wa Yesu Kristo, sio masomo ya ulimwengu. Kwa sababu masomo ya ulimwengu tutayaacha, lakini neno itasimama. Kwa hivyo mnielewa vizuri, sijasema ya kwamba masomo ni mbaya. Masomo ni mazuri, kwa sababu lazima ukuwe na hekima na busara ya ulimwengu ndio pata kufika mahali unaenda. Lakini katika safari ya mbinguni lazima ukuwe na masomo ya kiroho ndio pata kutofautisha ni gani mema na mabaya mbele ya macho ya Bwana. Ni jambo gani inafaa ukae ndio uone ufalme wa mbinguni? Ni jambo gani unafaa ukae ndio ishi miaka mingi? Unapata hata watu wengi hawajui kuishi na majirani yao. Hawajui kuongea na watumishi wa Bwana. Wengi wanaongea, wanapokea laana direct kutoka juu mbinguni. Kwa sababu malaika ako mahali pale anachunguza. Vile ulimwendea huyo mtumishi wa Bwana unaongea na yeye ache. Anapeleka tiki. Anapeleka tiki, umeongea vizuri. Anaweka kama unaongea mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hii dunia tunaishi inataka uishi na neno. Usiseme wewe umeokoka na hakuna neno ndani yako. Inafaa uishi na neno, ambie Mungu akupatie hekima na busara. Hekima na busara kutoka juu mbinguni. Akupatie njia ya kumwendea yeye peke yake. Kwa sababu huwezi ukamwendea yeye peke yake ikiwa utambui yule aliye utambui yule aliyeachwa hapa duniani anafanya kazi yake. Yaani unaongea tu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hii wakati lazima tutafute uso wa Bwana. Sio tafadhali. Ukitaka kukaa vyema, ukitaka kuishi miaka mingi, ukitaka njia zako zikuwe sawa, lazima usimame na neno. Bwana Yesu apewe sifa. Kusimama na neno cha maanisha ukuwe tajiri sana ndio onekane umesimama na neno.
Ndio, sichapinga kwa sababu maandiko yanatuambia mali yote mazuri ni yake. Wakati utamfurahisha ataachilia kwake. Kusimama na neno ni jinsi vile unaomtumikia huyu Yesu Kristo, ni vile unaompenda, vile unaomwendea. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kumwendeaje vyema ama na heshima ikiwa yule aliyeweka kiongozi katika kanisa huwezi ukamheshimu? Hiyo marks yako lazima reduce, lazima ipunguke. Heshima yako inaweza kuonekana wakati unaoheshimu yule aliye mbele yako katika hekalu ya Bwana. Mbona tunasifu watu wa ulimwengu, lakini huyu Mungu tunaogopa? Unaogopa kufika kule kazini kwa sababu utafutwa. Unaogopa kufika late, lakini kanisani unakuja vile unakuja, na huku kuwa na shughuli nyingine inaweza kukupatia jambo ya kwamba unazaa, lakini unakuja tu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kule kuchelewa kazini unaona, lakini unamsahau Mungu, yeye alikubariki na ile kazi. Matendo yako yawe mema mbele ya macho ya Bwana. Kumheshimu Bwana lazima uheshimu mtumishi wake, usimu na yule aliyo mbele yako. Ukimpenda Yesu Kristo ni vyema upende jirani yako, kwa sababu wewe ukaniambia unampenda na hujawahi kumuona, na yule jirani yako umpende. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Tunaenda mstari wa na wakuu wanafanya sauli pamoja juu ya Bwana na juu ya masia wake, watu wake, watumishi wake, viongozi wake. Mbona wanaopanga kufanya yaliyo maovu? Watu wasiomchia Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na tuvipasue vifungo vyao, yeye aketie mbinguni, na tusipasue vifungo vyao na kusitupa mbali nafsi kamba zao. Wamepanga kusipasua na kusambaratiza kila yale Bwana aliweka mbele ya mtumishi wake ama mbele ya masia wake. Bwana Yesu apewe sifa. Inatuambia hivi, yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaki. Nirudie ine. Wakati watu wa mataifa wamepanga kutendea maovu, wakati wanasema huu mwaka utaisha, wakati wanasema utasomesa, wakati wanasema utatoka Nairobi utapata kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe umesimama katika neno, unasimama na kanisa ya Bwana, unasimama na wale watu wameremewa. Lakini kuna wale wanasema hiyo kazi yako watamaliza. Kuna wale wanasema utachenga. Kuna wale wanasema ya kwamba utaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Wamejipanga kupigana na wewe kweli kweli. Wanasema wanataka wakufanye usitambulike katika ulimwengu wa dhambi. Lakini maandiko inayaniambia yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaki. Nirudie, yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Wakati wanaopenga juu yako, wewe ni mtu wa Mungu ama mtoto wa Mungu unaomtumikia Mungu juu mbinguni, Bwana anacheka kwa sababu anajua wewe ni mteule wake, wewe ni mtoto wake. Wale wanaokupangia maovu atapigana nao. Wale wanaoota maovu juu yako watapigana nao. Wao wanaongojea kifo yako atapigana nao. Kwa sababu maandiko yaniambia wale wanasema watoto watasoma, kesho yake watawapata mahali fulani wakiwa kwa maofisi. Bwana Yesu apewe sifa. Mchaona wale wamekona madigrii na masters hawana kazi, lakini yule alifika 8 akona kazi bwana, anakula vizuri. Ndio na tunaambiwa ya kwamba Bwana anacheka akiwa ameketi pale mbinguni, kwa vile hao watu wa mataifa wanakupangia maovu, na wewe ni mtu mnyenyekevu unaomcha Bwana, unafuata sheria zake na unatenda yaliyo yake. Ni gani yale kufuata sheria zake? Alisema mimi nimeenda kule Kuandalia mema na nimewacha mfanye kazi gani? Ni kazi gani alikuachia ufanye? Kama unanungunika juu ya kuchanga, kama unanungunika juu ya kusaidia hawa watoto, kama unanungunika kusaidia jirani yako amelala njaa, ni jambo gani alikuacha hapo faa? Kama kuenda kuangalia hata yule ako hospitali, kumunulia maji ya shilingi 20, unanungunika. Unasema iko gharama kubwa sana kusaidia. Sijakataa kuna gharama, lakini kusaidia ni kipawa. Siitise Bwana akupatie kipawa ndio masiku yako iongezee. Sio wale wanasaidia wako na mali, hapana. Sio wale wanapeana wako na pesa, hapana. Maandiko yanatuambia kile kidogo ulio nao ufanye nini? Ushare. Ndio Mungu atakumbuka, atamwambia Bwana, nimepeana kile nilio nayo, tumeshare. Na ukumbuke katika hapa kwangu nisikosekana hata kidogo, hata yule anakuja anilie nikose chenye nitampea. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwa. Unajua kuna kitu Mungu anafanya ikiwa hata wewe unaweza kushangaa. Unaweza kununua nguo ikuwe ndogo kwako. Usema nimeharibu pesa, nimenunua hii nguo 10,000. Kama wale watu mnapenda kuvaa nguo expensive. Unasikia una usiniko uwezi ukarudisha. Kumbuka Mungu amekuwekea mtu anakuja kwako ndiye aone kama utampea ile nguo ulinunua 10,000. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unazidi kununua hivi viatu kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu miaka kadhaa ilipita niliona Zini alikuwa ananunua viatu na kuwa ndogo. Tunacheka, naweka, tunacheka. Kumbe naongezea mtoto alikuwa university au kuwa kitu. Mpaka sati anavaa, anashindwa kuirudisha kwa mwili. Zidisha, lakini silisaidia kijana hata ikiwa hana shukrani. Usifuatilie kama unasaidia mtu hana shukrani, wewe wachana enda zako. Kwa sababu Mungu amekupangia mbele. Alimaliza hata harusi akafanya na kiatu alinunua. Kijana akamwambia, "Dadi, hata hiyo ulinunua 10,000 unapeana." Nakwambia huyu kijana unapeana hata atakumbuka wengine. Ukweli. Hawakumbuki. Bwana Yesu apewe sifa. Alimwambia na kuambia ukweli. Hiyo kitu nakumbuka na cheka. Unajua yeye ni mtoto, aliongea kama mtoto. Wakati huo alikuwa kwa mtu. Aliambia hata hiyo jameni. Na hiyo napeana. Unaomba sana kabla hujaenda kwa duka. Kwa hiyo ukiona wewe unanunua vitu expensive, hii inakulemea kutosea, kuna sababu. Mimi nienda kwa duka nikanunua msichana nguo mingi nikaweka. Akuja akaniambia, mami sitaki, hii sitaki. Nikamwambia sasa, Dorika nitafanya nini? Na siwezi nikarudisha. Kumbe kuna wale Mungu anatuma aone kama nitawape. Lakini zidisha kwa nyumba. Kwa hiyo ukinunua kitu ikiwa kubwa ikiwa ndogo usinungunike. Wewe weka. Kuna yale Mungu amekupangia kwa sababu atakufungulia njia. Wacha kupeana roho inaweza kudunda, mbona nimepeana hii pesa mingi, ingefaa baa niuze. Yeah? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Nilifanya ka shopping hiyo hapa, yani nikaingia mahali. Nikaona hii mahali hao watu hawafai kufanya nini? Kukaa hivyo vile niliona. Ngawanya kupaki, lakini kati yao wale nilipea alinungunika zaidi. Na ananungunika na yeye amevaa. Akaniambia hao watu wamekuja umewalipa mshahara. Unawalipia hata nyumba na tena unawapatia nguo na mavazi ya kuvaa. Naye amepewa. Kwa hivyo kupeana ni kipawa. Kwa hivyo ukiona mtu akiani mamilioni ya peani, akiwa na chakula na acha inaosa wakati imeharibika ndiye anakupea. Usimlaumu, muombe Mungu. Ndiye amfungue. Kwa hivyo na wewe ukinunua ile kiatu kali, nguo kali ama suti, unaema mara tatu ndio unapeana. Hakuna baraka kwako. Bwana Yesu apewe. Wewe peana ya kwamba utapeana tena. Yaani peana usahau. Ndio naona wengi baraka zetu zimezuiliwa. Kwa sababu kupeana inakuwa shida. Anaona ni gharama kubwa sana. Anaona yani anaona gharama lakini hamuoni yule aliyompatia hiyo gharama.
Bwana Yesu apewe sifa. Sisi sote tujifunze vile tunapokea baraka. Tungekuwa mbali, tungekaa Runda. Unajua wengi tumezuia baraka kwa sababu mikono yetu inakuwa ache, inaenda straight. Tungekuwa mbali for sure. Jaribu hiyo na utakuja kuniambia. Usione gharama, nataka ujaribu na ukuje kuniambia. Na kuna mahali unaweza kuweka mahindi ikatae kufanya nini? Kumea. Bwana Yesu apewe sifa. Mzungu mmoja akaniambia hivyo. Sio wote unaweza kupea na ubarikiwe. Kwa hiyo baraka zako lazima uombe sana kabla hujapeana. Lakini unawezaje kuomba ujue kama usomi maandiko? Bwana Yesu apewe sifa. Uwezi ukajua kama usomi maandiko. Siku hizi watu wanaogopa kupeana, ama ni uongo? Hayo umekuwa, lakini kama usomi maandiko uko na ujasiri. Roho wa Bwana peke yake anakuongoza. Sio lazima mnene na yeye. Unaona huyo anafaa, anastahili kupewa. Huyo anafaa, anastahili kusaidiwa. Yaani roho peke yako anakuongoza. Lakini ataweza aje kukuongoza kama wewe usomi maandiko, ujue maandiko ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima ujue maandiko, na wewe mtu wa kusema katika maombi, wa kuomba sana, ndio wa kuomba ati wakati jambo inayokuja kiwa na vitu unajua. Kila wakati jambo inakuja ikiwa na vitu unajua, na ikiwa nje na baraka unajua huyu ni Mungu. Ikija ikiwa na majaribio unajua huyu ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ikija kwa majaribio utajua huyu ni Mungu. Utajua huyu sio Mungu. Ni Mungu ni kitu gani anafaa atende. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Na ukipeana usifikirie, kwa sababu ukifikiria maombi yake itazuia kufika chini mbinguni. Ukikumbuka ati ulitoa pesa na mtoto wako hajaperform teoria, maombi yake iweze kafika juu mbinguni. Itakuwa ikikuwa hata ukiombea mtoto maombi yaendi. Baadaye naenda unaona giza mbele yako. Sitaki ona giza, nataka umuone Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka umpokee Bwana, usema hata ni hii wakati wanayofanya mtihani. Najua mtoto wangu tangu aanze shule mpaka wakati aperform. Lakini hii muda ulio mchache, Bwana angalie muda mchache. Hakuna siku nyingi mara wala kidogo. Atapandisha kwa dakika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana atatenda kwa huyu mtoto kwa dakika. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kufunga, unaweza kujua, kudhania amefungiwa njia kwa mahali. Bwana hufungua na second. Kulingana na imani ulio nayo na jinsi umejiweka mbele ya Bwana. Usichokaa mtu umejichanganya katika safari ya wokovu. Kwa sababu ukijichanganya utaona giza mbele yako. Lakini ukiwa mtu mwaminifu, hata shetani akupige vita, hata asuie baraka mbele yake, hata asema huyo mtoto hatasoma, atasoma in the name of Jesus. Hata shetani unajua yeye anafurahia akiona unahangaika school fees. Shetani anahangaika akiona hamkai na amani katika nyumba, mnafurutana kulipia huyo mtoto, mnafurutana kununua chakula. Shetani ni mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna dada mmoja alinifurahisha hii wiki. Bwana Yesu apewe sifa. Wamefurutana for so long. Ananiambia yeye hawaongerezani. Lakini wakati emergency ilitokea kwa kina mume, huyo nataka nikimpata nimwombea baraka nikiwa nimemshika kwa mkono. Wakati nilimpigia simu kwa sababu niliona Bwana amekuwa confused. Hana hela, hana kwenda. Unajua wamama tunajua kusave kwa kusema ukweli. Wamama kuna ile ya chama, ile ambayo mzee juu unaenda wakati chama akiwa wapi? Kasi. Akienda kwa mchengo wewe una save, Kuna ile lakini ikiwa emergency beana bwana. Wacha kukaa kama yule mama alikaa akiwa amekaa akagonjeka TV akakufa, akupelekwa hospitali kutolewa nguo akapata ako na 6,000 na alisema anataka mwanaume amlipie. Mwanaume uhai ni wake na wewe uhai ni wako. Huyo mama wakati tuliongea na yeye aliniambia, "Aki madam, sina kitu." Nikamwambia una kitu, hata mtu akikufa una kitu.
Kaniambia najaribu, nikasema wacha jaribu lakini apeane. Na mtu aongee na yeye karibu the whole year. Lakini alitoa na hiyo iliunganisha nyumba yao. Na yule hakutoka kwa nyumba, alimwambia mpaka kufika, akamwaga, akaenda. Tupigie Kristo makofi. Unajua kuna kitu kimoja inaweza kutendeka ibadilishe. Mimi nilipenda huyo mama sana. Hakuangalia vile anateseka, hakuangalia vile anadhulumiwa, lakini alisikia sauti kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Alisikia sauti. Kwa sababu sikumlazimisha, nilimwambia ungependa, ningempea kwa sababu ni matches, aende mahali anatakikana. Sitaki uangalie difference mko naye hii mwaka nzima. Sitaki uangalie vile unateseka, unanunua chakula, unasomesha watoto, lakini nataka umpee kwa mapenzi yako. Akaniambia nimesikia. Wacha nijaribu nitafute. Sio kujaribu, nikajua Mungu utatangulia. Wamama. Bwana Yesu apewe sifa. Wasee wanasamea na lakini wamama ni ngumu kusamea. Isipokuwa Mungu atembee kati yenu. Sitaki upige ile gharama. Nataka umuone Bwana. Wakati unajua Bwana anakuja na njia hiyo, na anajua wakati ataporudi watakaa na amani na nitawaita niongee nao. Unajua shetani atafurahia akiona watu wanakaa na upendo. Anafurahia wakati anaona boma imeharibika. Mama ana asoro, baba ako na kazi lakini hataki kununua chakula, hataki kununua chochote, hata kiatu mtoto kinaharibika, hata kitabu. Kwa sababu mama ana aso. Tunasikana na mama hataki kununua hata chumvi kwa nyumba kwa sababu anasema mzee ako na nani? Na wote wako na kazi. Anasema mzee ako na yeye anaenda wapi? Inapanda inaenda Amerika. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niwaambie mandugu na madada, usiache mtoto amwage machozi ikiwa amelala njaa, ikiwa kuna pesa cha mlipia, ikiwa anadhulumiwa, hiyo ni mbaya. Wacha mtoto atoke kwa nyumba akiwa na furaha. Akiona mkiwa na furaha, hata akinywa strong, anaenda akiwa na amani. Unajua last year mama mmoja anitolea hadithi mpaka nikahuzunika sana. Ananiambia mtoto amekataa kujoin shule, anasema anaweza kuja apate nimepigwa nimekufa. Unaona huyo mtoto ataenda akiwa na amani. Kwa hivyo wasee, naomba mcheki hiyo. Mcheki hii ni msicheki out. Mcheki hii ni muangalie. Wakati umeamua ndoa ni ndoa. Kama uitaki wacha kuwa ati mwaka mzima muongerezani, hiyo ni nini? Sio mwambie basi aende kuongea na wazazi wao. Kwa ni nini mnapitana kwa nyumba? Hata watoto wana sensi ya muongerezani. Hata mtoto una kitu, unamwagi una vizuri, hata yeye anafurahia, anaona hiyo upendo ya wazazi. Unajua mtoto anataka upendo. Lakini ikiwa unafura, ukimkuta mama yake, ukikuta na mtoto na babake unafura, mtoto anaenda anasema. Unajua watoto tuwaita ni kama kompyuta akili zao. Wanapima mtu, usione ni nini? Hao watoto ni werevu Bwana. Ndio Bwana alitubariki tuwalee katika njia nzuri. Tusiche tukao kikwazo kwa watoto kumjua Bwana vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ni wakati tunataka kumtafuta Bwana tukiwa hapa duniani. Kule juu mbinguni uendi kumtafuta Baba. Kule juu mbinguni unaenda mastarehe. Unaenda ukiwa vyema. Unaenda ukiwa unaserekea, lakini hapa duniani ndio unataka umtafute huyo Yesu Kristo kwa machozi ya roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ile kurudi kwa Yesu Kristo hakuna mtu anayekutambua. Maandiko yananiambia hata malaika hawajui. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe mpendo ni kujiandaa, ni kuwa tayari kwa kila jambo, kumwambia Bwana nakupenda. Ukipenda Bwana upende na nyumba yako. Unachukia nyumba yako unasema unampenda Bwana. Unachukua mume wako unamwambia unampenda Bwana.
Unachukia mke wake unasema unampenda Bwana. Unachukia mtoto unasema ni kichwa ngumu kutoka kwa mama yake na unampenda Bwana. Hiyo ni uongo. Vile alivyompenda na umuombee Kristo. Na Kristo naye atakuinua, ataona uko na upendo. Uweze ukaniambia utaenda kupenda jirani na nyumba yako utaipenda. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ile kidogo sea Bwana, hata ikiwa umetoka kwa mchengo, hata ikiwa umetoka kwa mboga, hata ikiwa ni ile round ya wanawake, apenda. Surprise mzee na socks Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Umsurprise hata na t-shirt. Unajua lakini wasee wengine hawapendi kununuliwa. Ni uongo. Hapo unadanganya. Umemsurprise amekataa. Hawezi akakataa, mimi najua. Isipokuwa wewe unaona ako nazo, anaenda kazi wacha achisote. Si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ujue siri ya kumpenda Yesu Kristo. Lazima upende mahali huko. Ndio sema ya kwamba unampenda Kristo, lazima vile uko upende familia yako sana. Bwana Yesu apewe sifa. Upende familia yako sana, ichalisi vile alivyo, lakini mpende kwa sababu uliamua kukaa pamoja na yeye. Ikiwa hata amefikisha watoto 10, mpende kwa sababu watoto hawakupita hewani, ni baraka kutoka kwa Bwana. Mpende. Usione gharama kwa watoto, kwa sababu watoto wanaweza kufanya ubarikiwe ama ulaaniwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nirudi katika maandiko. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye Bwana anawafanya dhihaka kwa wale wanaenda kinyume cha mapenzi ya Bwana na kudhulumu watu wake. Anawacheka akiwa katika kiti chake enzi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo niende mstari wa 5, ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwadaisha kwa ghadhabu yake akisema, nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wale wanaodhulumu watu wa Mungu, kwa wale wanaodhulumu wajane na yatima na maskini, sikia ujumbe. Hasira ya Bwana ndipo itakaposema nao kwa hasira yake na kufadhaisha na kwa ghadhabu yake akisema, nami nimeweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Atamweka yule anayemteua, anayemwamini, yule anayemcha, yule anayotenda haki. Atamweka mahali pa starehe. Wakati wale wa mataifa wanajipanga kumwangamiza, wanapanga kudhulumu watoto, wanapanga kumwangamiza, wamempangia maovu, lakini yeye atampea usalama. Huyo ni Mungu, huyo ni Bwana aliyeahidi wakati wa Daudi alipokuwa anasali. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia kwamba atasukisha hasira kwa wale walio kinyume na watu wa Mungu, kwa wale walio kinyume na hekalu ya Bwana, kwa wale wanaingilia na kubomoa ndoa za wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wale wanaohapa maovu juu ya wateule wake. Maandiko yaniambia kwamba ndipo nitasema nao kwa hasira yake na fadhaisha kwa ghadhabu yake, akisema, nami nimeweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu, nitahubiri amri. Bwana aliniambia, wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Haleluya. Kumaanisha ya kwamba wale wanaomcha na kutenda kulingana na mapenzi yake atawapatia uzao. Wale wanaokimbia pande hiyo wamesikia bomu, wanauliza, kwani ile bomu John alikuwa huko? Nicholas alikuwa huko? Yaani wasikie kama amekufa. Lakini maandiko yatuambia atawapea waliowaka usalama. Wale wanaongojea kilio kutoka kwake. Wale wanaotenda hivi na hivi, lakini anaongojea hawataguswa na maovu. Maandiko yatuambia yeye Bwana amewaahidi atawapatia usalama.
Wakati maadui watakimbia wanasema ya kwamba tulisikia nduru. Nyumba zilisemewa Mukuru kwa Njenga. Unasikia maji alikuwa huko. Yaani isiri yake asikie maji ameungua pamoja na watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Fulani alikuwa huko, furaha yake asikie. Unajua furaha ya kusikia fulani amekufa itakuongezea nini? We mwanadamu, we mtu wa mataifa, itakuongezea nini? Ni kafara utakuwa umetoa mingi kwa shetani, utaongezea nini? Sikia usiku naona mali, wakiamuka asubuhi hakuna mali kwao, ole wao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo maandiko yatuambia yeye atahubiri amri na yeye atamweka lengo kuwa mtoto wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Anamwambia leo nitakukinga na nitakusaa. Yeye ataweka yule anaomcha na kumwamini katika njia zilizo sawa na salama salamini. Unasikia gari ilianguka Mombasa Road, watu walikuwa 18, watu wamekufa ni 16. Wawili ni akina nani? Unaona wawili ni wale watu waliomcha Bwana. Sio wakukufa, walikuwa wabaya sana, lakini ni siku yao ilifika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ikiwa siku yako haijafika, uwezi ukaaga. Ikiwa siku yako yafika, uweze ukakutana na bomu Mombasa. Ikiwa siku yako yafika, uwezi ukaenda na ile maji moto. Lazima usimame katika neno. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mwaka 2007 niliajiri mfanyikazi. Na kumbe nimeajiri mfanyikazi haukuwa mzuri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Aliniita akaniambia, "Mam, stove imekataa kufua." Kumbe alikuwa na hali buke nichome. Nikasema ninajua ni shetani, ni kumwamuru saa hii uondoke na kazi ya wake kawaka. Unajua shetani ako na mbinu mingi ya kutafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Na shetani akiwa shetani akija kwako, atembee kwa hewa. Atoki Tanzania, mko pamoja naye. Anakungojea achue leo utatabiriwa nini. Bwana Yesu apewe sifa. Apeleke ripoti kule kuzimuni, aseme kazi imelala, nitazidi kulala in the name of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu kuwa na ujasiri kama simba. Kwa ukifanya nini ukiomba usiku na mchana? Bwana Yesu apewe sifa. Nilimweka kuwa mfanyikazi kwa nyumba, lakini alikuwa na lengo mbaya. Kumbe alikuwa ametumwa kutoka kuzimuni. Lakini Mungu na yeye akasema, hapa ni kwa watumishi uweze ukatembea. Nitakuonyesha ya kwamba niko na nguvu. Alipotuma kwa biashara hoteli, alianguka chini na akafanya nini? Akasimia. Akaongea yale yote, akasema mimi ni mganga. Unagangia nini? Nagangia huko Kwale. Umekuja kufanya nini? Nilituma hapa kwa hoteli ndio niwamalize. Alijimaliza baadaye ya kumaliza hoteli. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua shetani, usikubali umuone shetani na macho, kwa sababu unaweza kuzimia. Kusimia. Wewe ambie Mungu akupatie ujasiri na hekima na maarifa na busara kwa kuomba. Msikutana na yeye kabla hujakuwa na imani, kwa sababu inaweza kufanya utoke katika laini ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Huomba ya kwamba utaomba tena. Simama katika neno, sama kwa maombi. Wacha kuangalia huyu, wacha kuangalia yule, wacha kuangalia rafiki, lakini simama na Yesu Kristo peke yake. Kwa sababu rafiki anaweza kupoteza, anataka anguke na wewe. Lazima atafuta mbinu ya kutoa kwa Mungu, ndio anguke pamoja na mhesabiwe dhambi na wewe. Hukumu ni wa mtu wa mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Anaweza kukuonyesha mambo mingi ya kuhesabia mingi, lakini usipotisa Bwana akupatie hekima na busara na uelevu, unaweza kutambua huyu ni nani. Siri ya watu wawili ifai. Wacha siri ikae na wewe na mume wako na mke wako na watoto.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiitoa nje umepelekea umbwa mwitu. Hata akiwa ni ndugu yako, akuwe ni dada yako, umepelekea umbwa mwitu. Kwa sababu wote, sio wote watafurahia ukiwa umesimama katika neno. Sio wote watafurahia ukiwa umeinuliwa mahali huko. Sio wote watasema leo ulipandishwa cheo katika kazini. Kuna wale wanakuongojea uveili ndio wapige makofi. Hapa duniani tunaokaa tunapita, upendwa. Lazima ukae ukijua kwamba wokovu itapita na neno itasimama. Kwa hivyo lazima ukuwe mwerevu. Unakaa mwerevu na wakusimama na watu wa Bwana, kusimama na Wakristo, kuchia nani aliyo wake na ukweli. Kuna yule ako mahali pale ukumonta ndiye amalize nyota yako. Utamchuaje kama usomi neno na usimami kwa maombi? Kuna wale wako kwako kwa ajili ya wakati ili wanakimbiza nyota yako, waone itafika wapi. Wanajua kesho utapanga nini. Unasema hii mwaka ingine nitapeleka mtoto boarding school. Ukifika huko hakuna pesa. Mtoto anakuambia mama, mimi uliniahidi. Na hakuna pesa kwa sababu ulikuwa umesaa batia maadui wako, unafikiri ni rafiki. Siku hizi marafiki ndio maadui, kwa sababu ndio wanajua mahali unatoka unaelekea wapi. Siku hizi marafiki ndio maadui, maadui kama mpendwa, usidi kukaa katika neno na ujue ya kwamba Bwana anakupenda. Kila wakati anataka utende yaliyo na mema. Uniombe 8, uniombe nami nitakupa mataifa kurithi urithi wako. Uniombe. Mungu akaahidi Daudi akamwambia aombe. Baada ya kuomba atafanya. Hii ni ujumbe ilikuwa kwa Wakristo wote waliomwamini Bwana na walio katika laini ya kusali katika hekima na busara. Sio kusali akabweuka. Sio kusema leo niliomba sana nikaona kitu fulani nataka tuseme pamoja na wewe. Unasema unamjua. Unajua nani mnasoa na yeye maono? Unasijua huyo mnasema maono ni yeye, ni mtu wa Mungu ama ni mtaka kitu kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Bwana akawaahidi akawaambia, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Ataombewa taifa kuwa urithi wake. Akimuomba katika njia ya hekima na maarifa na imani. Ameahidi ya kwamba hiyo ni ahadi kwa wale wateule wapakwa mafuta wa Mungu. Sio wapakwa mafuta wa kichwa na nywele, lakini wapakwa mafuta ya kiroho. Ikiwa wewe uko leader na umepakwa mafuta ya kichwa, inafaa uombe sana. Uende kwa maombi na usame katika utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Uende kwa maombi na usame katika utakatifu, ndio uhesabiwe kuwa mwenye haki katika hema la Bwana. Ndio kila mahali unaenda kaburi uchasema we ni nani, unatambulika. Bwana Yesu apewe sifa. Hata malaika wanakutambulisha, wanasema unastahili kuitwa mwana wa Mungu. Unatambulika kuwa kiongozi. Sio kiongozi mjanja mjanja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Utambulike kuwa wewe ni ujasiri. Risi wasio wakukatae, lazima usimame kwa neno. Waongee maovu juu yako, lazima neno utaliendeleza. Neno unaweza kuliendeleza katika matendo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni njia mingi unaweza kuendeleza neno. Unaweza kuendeleza neno katika matendo, katika nyimbo, katika injili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo neno likiingia ndani lako, hakuna jambo huwezi ukafanya. Kwa sababu utaongea hata masaitani yatatii kuama. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maandiko naona ya kwamba wakati wa mateso, wakati mambo mingi, lakini Bwana aliwaahidi wale waliomtii ya kwamba atawashika mpaka mwisho wa dahari, atawainua, atawasaa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiye akawaahidi akawaambia, muombe nami nitawapa mataifa kuwa urithi wako, na miisho ya dunia kuwa milka yako.
Hiyo ni ahadi kwa wale wanaomwamini Yesu Kristo. Atawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwafunja kama chombo cha mfinyanzi. Kwa hivyo atapeana mamlaka na uwezo juu wa wale wanaoamini. Atawapenda maadui yake, akinena watatawanyika, akinena masaitani yatatii na kuepa kutoka kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo hakuna jambo huyu Mungu wetu hawezi akatenda kwa yule anayemwaminia. Kuna hiyo, sio yule wa kujichanganya, sio yule kwa 50-50, sio yule wa kupima akili. Bwana Yesu apewe sifa. Ni yule anayekuja katika njia za haki na ukweli. Unajua kuna kitu ninashangaa watu wengi katika makanisa mingi. Watu wengi hawaogopi madhabahu. Wanaona ni kawaida, lakini wacha niwajiulize. Madhabahu ni mahali malaika wa Bwana wanasuka wanaleta ripoti. Na ukiingia katika madhabahu, ukiingia mahali hapa, inafaa uchiochi na ujichunguze kabla uchongea na mtumishi wa Bwana. Mazoeano ni mabaya. Kama upande wangu sipendi mazoea. Mazoea inakuwa mbaya sana kwa sababu hutapokea baraka. Kwa sababu ukiwa na yeye hujui kuongea. Unajua kuna watu hawajui kuongea. Wakiwa na yeye wanaona tu ni Kemunto yule tunashinda na yeye. Wanaona tu ni Tomu yule tunashinda na yeye. Mtu anachapa story mpaka anaenda mwisho wa dunia. Mtu anaongea ana break. Mtu akiingia katika nyumba ya mtumishi wa Bwana kuongea, kama ni usaidizi wa unabii, anaongea ana break. Hawezi akagundua, ana mipaka, mnanielewa lakini. Unajua kuna kitu unaweza kuongea ni hekima. Asawa mama, niombee nyumba yangu kuna shida. Unajua mnanielewa lakini. Lakini unavuka mpaka Bwana. Unaongea yale mazito mpaka mtumishi wa Bwana akijaribu kuangalia chini anashindwa. Shetani anatembea kwa miguu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unajua hata malaika wenye kuleta ujumbe akiingia mahali pale akiona ni jambo lingine zito, analihesabu kuwa majaribio. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi akihesabu kama ni shida hata ilikuwa nzito kwako. Mnanielewa? Analihesabu kuwa majaribio. Nafurahia kwa sababu wamama wengi wameelewa kile naongea. Lazima tukue na mpaka. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ikiwa ile majaribio mazito iliyo katika nyumba yako, hata ikiwa ni mgongo kwa mgongo, mnanielewa? Unasema familia yangu niko na shida, uniombe. Yaani sasa hivi unaongea, malaika analeta ujumbe, connection inaenda juu mbinguni. Lakini wewe unataka uvunulie zaidi. Hapo uchokolewa. Unahesabiwa kuwa mtu wa majaribio. Tuko pamoja. Yaani unataka kumpima uone kiasi iko. Na wengine siku hizi mkiingia kwa watumishi hamvaa nguo refu, mnakaa nguo fupi. Sijasema fupi ni sawa kwenu. Ni sawa kwe? Lakini chukua kaleso bwana. Uende mahali pale ukiwa na heshima. Ndio hata wakati ataita Mungu anashuka kwa haraka. Lakini akiita Mungu ukiwa wewe anaona ni majaribio. Haleluya. Kwani shetani anatembea kwa hewa? Hakuna shetani anatembea kwa hewa. Shetani atembee kwa hiyo na wakataza kila wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe lazima uone waanzilishi wa dhambi walikuwa aina nani? Alikuwa aina nani waanzilishi wa dhambi? Hawakuwa wanaume. Kumbe mnajua na mnakosea. Kwa hiyo ukitaka jambo lako hata ikiwa nzito, hata ikiwa ni mgongo kwa mgongo, Bwana alisuishe kwa ni hekima. Sema mimi nahitaji maombi. Na vile nimefika mbele yako mtumishi wa Bwana, Wewe umenijua vyema, nahitaji maombi. That is toza. Lakini kwenda sana ndani inahesabiwa kuwa majaribio. Hesabiwa kuwa ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima tujifunze vile tunaopokea sisi baraka. Tunajifunza vile tunaenda mbele ya Bwana. Tujifunze vile tunaenda kwa mbele ya watumishi wa Bwana. Tujifunze vile tunaenda kwa katika viongozi wa kanisa. Usimdharau vile unamuona mnakaa na yeye huko. Usiongee maovu, hujajua kama mafuta yake ni ya nywele na kichwa ama ni ya roho. Mwenye anajua ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo katika imani na katika tumaini ya kuishi kwa Baba, lazima tumtafute tukijua ya kwamba hatutafuti mwanadamu. Tunatafuta yule aliyetukufia msalabani. Na lazima tumpatie heshima kwake. Ndiye heshima itambulikike kwa watu wote. Mnanielewa lakini? Heshima itambulike kwa watu wote. Tujue ya kwamba huyu Mungu tunayotafuta, tunamtafuta kwa ajili aliyotupatia mtoto wake wa kipekee. Akafanya akava kwa ajili yetu ndio tupate ukombozi. Kwa hiyo huyo sio wa kuchezea, huyo sio wa kubatisa. Wewe utaenda kujaribu mtumishi wa Bwana utatoka na laana. Hakuna faida. Waste time, na mimi sipendi ku waste time. Ile time uko nayo use of it. Itumie vizuri. Ndio sababu uko mwenye haki, kwa sababu ile tarehe na siku na masaa hujui. Nani anajua? Kwa hivyo ile dakika iliyo nayo make it vyema. Usi waste time. Ile itumie vizuri ndio sababu uko mwenye haki. Ndio Bwana ainuliwe akiwa katika kiti yake enzi. Aseme kweli. Leo Tomu aliingia katika hema ya Bwana, kila amepona roho za wengi. Ile ushuhuda ametoa Mary, imeponya watu walikuwa Kenyatta hospitali. Ile chapo alifanya, yule alikuwa anaenda kuangamia, ameinuka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unajua kila kimoja lazima upitie ndio kuwe success. Uweze ukapitia hivi nywe, Bwana akuletee chakula kwa meza, akuletee kila kitu, mwaka mzima uko hivi, lazima upitie majaribio. Na hiyo majaribio unayopitia ndio chakula ya kiroho. Na hiyo chakula ya kiroho inamaanisha uombe zaidi. Ukae vile neno nataka, sio ukae vile wewe unataka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo mahali umefika, kama hujafika mahali ulikuwa nataka, usinungunike wala kwa Bwana Yesu apewe sifa. Usinungunike wala kuhangaika. Wewe muongojee Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mama mmoja alikaa miaka 52. Hiyo miaka alikuwa anaolewa akitoka. Nataka mnisikilize vizuri. Unajua mambo ya Mungu sio mambo ya mwanadamu. Ujanja wa Mungu sio ujanja wa mwanadamu. Mungu anaweza kucha akuache ukiwa ulivyo. Aone kama unastahili kuitwa mwana wa Mungu. Upate masito. Ayubu alinyang'anywa kila watu na watoto. Waone vile Shetani wakati alimjaribu, alimnyang'anya kila kitu. Akaenda kumstaki, mahali alipakisa mali akamaliza. Lakini Ayubu alisimama na neno. Ayubu hakusimama na wokovu. Wapendwa, nataka niwaambie, kama uko na wokovu bila neno ndani yako ni kazi ya bure. Kwa sababu hii neno wengi wanakiri katika ndimi, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Simama katika neno. Ukisimama katika neno unamaanisha umuogope Mungu wako. Ile neno inayosema maandiko usichokapitize. Usome vile neno nasema, ndio kae katika neno, umuogope Bwana. Kumuogopa Mungu ni kuacha kutendea mwenzako maovu, kumsengenya, kumfitini, kumuwinda pole pole, kumchochea asifaulu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hiyo hata ukipata watu wanafanya mchengo, wanataka watu, ukumbuke ya kwamba ardhi yako nje nampeleka mchengo. Utaki kumpeleka, sio mulishe. Kama Upeleka huyo mtu unamchukia, wewe mlishe, ndio utapokea baraka. Lakini kama umlishe, Mungu amehesabu ya kwamba hapo mchengo ulikuwa na watu na ulikuwa huko kasudia wa kupelekwa. Hukuambia John alikuwa na shida, hukuambia yule Isabella alikuwa na shida, na unarudi sasa unafurahia wewe unakula. Ukisikia kuna yule aliingia kwa hoteli kukula hivi na akamalizika huko. Sijasema unaweza kumalizika huko. Lakini jali mwenzako vile wewe umejijali mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua vile Mungu anakuja na staili yake. Mama alimaliza miaka 52. Anaenda unakonolewa, anaambiwa kama una watoto, wa mama, kama una watoto hapa kwangu kai. Kama una watoto mali kama ilikuwa inatolewa inarudi. Huyo mama yeye alikaa chini. Katika mama yake akamshukuru Mungu. Wazee toka. Sijui mama, huyo mama atakuja kama Yesu kutoka juu mbinguni. Mnamwambia toka, mama amesema. Dada yangu amekataa. Ni uongo. Lakini wewe mzee akiwa vile hivyo unakwama huko kama nini? Kama kupe. Akwama huko. Lakini wewe kada kada awafanya nini? Unafagilishwa. Dada alipenda kuvaliwa mpaka akafika miaka vitu tu. Lakini mahali aliolewa yule aliyemkubali alizaa watoto mfululizo vijana wawili. Akiwa na vivi tu. Tumpigie Kristo makofi. Kwa hivyo mipango ya Bwana sio mpango ya mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hatuna subiri wanadamu. Tunataka vitu ya haraka. Usubiri Bwana. Mimi najua mwenye kusubiri Mungu umbariki kwa haraka na kutenda makubwa. Kwa hivyo maandiko yatuambia kwa wale waliodharauliwa, kwa wale waliomcha Bwana, wanaoteswa, wanaokimbizwa na maovu, Bwana atawatetea, atawapatia nguvu upate kupigana nayo maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa enyi wafalme, iweni na hekima. Enyi watawala wa dunia, muonywe. Enyi wafalme, mkuwe na nini? Msifanye vitu ya kwamba dunia ni yenu. Dunia tuko mahali hapa kwa kupita. Kwa hivyo usipate kitu fulani uanze kulingia wengine umwambie nitakupiga na nikulipe. Mimi nimeona wengi wasema wewe ndio ukinicheza naye wewe nitakupiga na kulipe. Bwana Yesu apewe sifa. 98 nilikuwa na mfanyikazi. Na huyu mtoto nilikuwa naye mfanyikazi alikuwa yatima. Mimi nimwambia kaa hapa, baada hii atakuja kusaidika. Mtu mwingine alimgonga. Akamwambia wewe hata una namba 1. Unasikia vile alimwambia? Hata yeye hana namba 1. Anaweza kumpiga na asafirishe na alipe wale wako na yeye tena mweke kwa kabu. Lakini alijua ajui. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yatuambia kwamba na sasa enyi wafalme inueni na hekima, enyi watawala wa dunia muonywa. Kwa hivyo Bwana anawaambia wakuwe na hekima na wanaonywa. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumikieni Bwana kwa kicho, sangilieni kwa kutetemeka, sikeni yaliyo bora, hasiche akafanya hasira nanyi mkapotee njiani. Wale mnaoinuka kinyume cha neno la Bwana, wale mnaoinuka kwa watu wanaomcha Bwana, maandiko yatuambia akasema amewaonya kabla hasira yake haijashuka. Nyinyi watawala kueni na hekima, msianze kuburu watu kwa sababu ni maskini, kwa sababu yako hivi, hata hana mtesi, hata ukimweka ndani hakuna mtu wa kumtoa. Unajua wengine wanasema hivyo. Wengine wanasema tuko na maroya kama 20. Maroya ni nini? Maroya wetu mkubwa ni Yesu Kristo. Wewe mtu asikuingia kama ako na maroya, atakuingia hata nafurahia hao wanasema wako na maroya. Ati atakuweka ndani kwa sababu wewe una kitu, usekee uko ndani kwa sababu una sei. Siku hizi wanasema pesa, nani analeta pesa isipokuwa Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Lakini maandiko yatuambia walionywa Wale wenye majivune, wale wa mataifa wanainukia wale wanaomcha Mungu, wanaodhulumu watu wa Mungu, wanaodhulumu wachana, yatima na maskini. Aliwaonya, aliwaambia warekebishe kabla hajakuja kuangamiza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiona hata yule mwenzako akisongeza mpaka, wewe simama mwambie unataka ufike wapi? Amesongeza kutoka hapa, amefikisha hapa. Wewe mwambie tena wapi? Ndio hiyo story hizi. Kwani utaona mchanga hiyo imekula watu ngapi? Kwani wewe ndio mwasilishi wa mchanga? Imekula watu ngapi wewe? Ni wengi. Wewe mwambie sasa hii unataka nikusongezee mpaka wapi? Ndio Bwana maandiko imetuonya, walionywa. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla warekebishe, kabla hasira ya Bwana itashuka juu yao. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe msongezee vile anataka. Wewe mwenyewe utaka kumuisha, mwambie wewe fanya. Au ukisikia hata ako Mombasa, ako Tanzania, piga makoti ushukuru Bwana. Kwa nini unatetemeka kama unaomcha Mungu na kama unajua huu unafuata sheria za Bwana? Hata ikiwa umeteseka Kenyatta, hata ukiwa uko Mama Rusi, hata ukiwa uko mahali fulani unapitia mateso, hata ukiwa kitandani, ugonjwa imekosekana, lakini mwenye kubwa ataamuliza uponyaji juu yako ni Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe na masaka na kuhangaika kwa sababu kuna daktari yule mkubwa atanyorosa mkono wako na kuponye. Ikiwa wewe una madoadoa, ikiwa wewe unamfuata Yesu Kristo, ikiwa wewe unakaa katika neno, wacha kuheshimu, hatuheshimu siku hii ya Sunday, unamfuata Bwana, unatenda yali yake. Ukiona mwingine akiinuliwa kazini unafurahia. Ukiona mwingine amepata hata mjengo na ukiona mahindi yanaendelea kuuzwa unasema haleluya. Kwani wewe unasikia mbaya? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo maandiko yatumishi ya kwamba nyinyi wa taifa mkuwe na hekima, msije mkadhulumu watu wa Mungu mvifikire wamefika. Msiwe na pesa imejaa katika mfuko na mabangi. Uone yule mlikuwa na yeye, ukisema sasa Naomi nisike mkono tuvuke hiyo mtaro, saa hii umkumbuke. Uone yule aliyokesa usiku na mchana mlikuwa na kuombea, sasa umemsahau. Si maandiko yanatuambia kumbukumbu. Wameacha watumishi wangu, wamefanya nini? Anajua hiyo kitabu. Mtafanya uchunguzi ya kutosha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Lakini hiyo nawaambia wacharisi nisiwafunje roho. Kiwa mlikuwa na mtu amefika, ameona wewe sio mtu, amefika hata anakusahau, Mungu hajakusahau. Nikuhakikishie Mungu hawezi akakusahau. Muone Yesu Kristo, usione ugumu unapitia. Mwambie Bwana, najua tutaenda mpaka mwisho na wewe. Kwa sababu kuna matajiri walio hospitali wanatumia gharama mingi kwa ajili ya matibabu, lakini wewe hujawahi kukoa. Wewe mshukuru Bwana. Ukipata pesa inaingia katika makezi mbalimbali, lakini wewe unapata 200, kuna furaha. Unaenda unanunua sukuma hata ikiwa ina nyanya unakula. Wewe mshukuru Bwana. Ni nini unahitaji mengi isipokuwa mpokee huyu Yesu Kristo na ukae katika neno. Na anasema ukikaa vile anataka yote atakujasia. Kwa sababu aliahidi ya kwamba Ibrahimu atambariki akikaa vile anataka. Kwa hivyo kaa vile Bwana anataka, usikae vile unataka. Bwana Yesu apewe sifa. Akawaonya akawaambia, wamtumikieni Bwana kwa kicho, sangilia kwa kutetemeka, sikieni yaliyo bora wale watu wa mataifa. Wacha kujifuna, wacha kuinukia wengine, wacha kuongea maovu ati kwa sababu uko nacho. Wacha nikuambie, watu ni wabaya. Mtu ako na shetani, baada ya kubarikiwa anaweza kuongea juu yako mbaya sana. Hata kumbuka mahali mlikuwa na yeye ataongea mbaya mbovu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hao ndio naitwa watu wa mataifa, wanachiona wakiwa katika duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Bila yule alienda akachunguza, akasogeza mpaka wa yatima. Yatima kumuuliza, wewe unaona ndugu yangu ni mgonjwa na sisi hatuna, mbona unatufa? Akawaambia, wewe madamu, Enda mbali nami, hata kuongea kwako hauwezi ukaniguza. Mimi naenda kule kwa dakika na narudi na ndege. Na wewe una hata kukua mpaka Nairobi. Hapo hapa alikuwa anasongeza. Hiyo gari alikuwa anajivunia nayo ilimmalizia hapo. Ndio unaona maandiko yatuambia wale watu wa mataifa, wale watu wanainuka kinyume cha mapenzi ya Bwana, wale watu wanainukia maskini, wale watu wanaoinukia wajane wameonywa. Wale watu wanainukia watumishi wa Bwana bure wanaonywa. Ole, ole wao. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaonywa ya kwamba msikieni yaliyo bora, asije atakafanya hasira nanyi mkapotea njiani. Unaona huyu Mungu wetu anatupenda. Kabla tushangamia anatuonya. Kabla atatuachilia shetani afanye sakala mambo mabaya kwetu, anatuonya. Kwa hivyo eli yule ulio hai, ukiwa unasumbua jirani yako usiku na mchana, ikiwa unasumbua watoto wa jirani yako, ikiwa unaendea mwenzako polepole ukimwambia yeye ni rafiki, Mungu anakuonya. Usione imefika, kwa sababu sana dakika inakuja. Anakuachilia na shetani anakufagirisa. Unajua Mungu akikutema, shetani anafurahia na wewe kwa sababu anataka wafuasi wewe. Wewe unafikiri huko, kumbe ulitoweka katika laini ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kile ulicho nayo, fanya kazi ya Bwana ya kwamba utafanya kazi. Kama uko katika kazi ya Bwana, kuwa mwaminifu katika njia ya Bwana, ndio hesabiwe kuwa mwenye haki. Vile tulio mahali tuko, malaika wa Bwana wako hapa, wanachukua ripoti. Wanasema leo Bishop Esther ndio alifundisha, kuna mahali aliteresa. Ndio leo yule alisikiliza, kuna mahali alikuasika kwa sababu ilimchoma. Kwa pamoja. Kila ripoti inapeana kwa Mungu. Kila dakika, kwa sababu hatujui. Unajua wakati atakaporudi mwana wa Mungu atakuja ghafla. Ghafla na maanisha aje yeye ako na mpango, lakini akuchulizi. Angechuliza wengi waliokufa ndege, akaambia hii mali yenu mwaga. Kwa sababu hakuwachuliza, ndiye alikuja vile yeye alipanga. Kwa hivyo hakuchuliza, unaweza kutenda maovu zaidi yale umetenda. Kwa hivyo ni siku zaidi ulio nayo. Usipanye kuwa moyo wako mgumu kulitii sauti ya Bwana na kufanya yaliyo yake. Wewe kila dakika fanya yaliyo. Hata wafanye nini, wanungunike wakuasika juu yako. Kwa sababu sio wengi watakupigia makofi, wengine wanaangojea kuanguka kwa. Kwa hivyo tenda yaliyo mema ufurahishe Mungu. Mungu ajue ya kwamba umechukiwa kwa ajili ya neno lake. Yeye ajue ya kwamba umekataliwa vile Yesu Kristo alikataliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa hasira yake huwaka upesi, heri wote wanaomkimbilia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tupigie Yesu makofi. Kwa hivyo katika hii kitabu ya Zaburi yatuambia jinsi vile Daudi mwana wa Jese alikuwa anakaa katika neno na alikuwa tegemeo kwa Mungu wake. Kila wakati alikuwa anasali usiku na mchana kupata mawaida kutoka kwa Bwana. Na wewe simama, uwe mtetezi wako atoke juu mbinguni. Vile Ayubu mtetezi wake alikuwa ni yeye Yesu Kristo. Vile Daudi alikuwa anamtegemea Yesu. Vile wale wote wanaomwamini walitenda yaliyo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha Bwana aguse mioyo yetu na fikira zetu sipate kibali machoni mwake. Bwana awabariki.
My name is Moses Luvanda, niko na shairi. Kwa baba na mama huwa na heshima. Ukiwa njiani fikiri moyoni, mpende jirani, huwa na heshima. Mzee mpishe njiani mvushe, pekee usimwashe, muwa na heshima.
My name is Rick and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Ephesians 4 verse 4. It says, "There is one body and one spirit, just like you have called, in one hope of your calling."
My name is Michelle Neema and I have a song. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart, Lord. I want to see you. I want to see you, Lord. Sing it holy, holy.
Holy. I want to see you, Lord. Sing it glory, glory. Sing it glory, glory. I want to see you, Lord. Thank
Amenitendea, amenitendea, nani Emanueli, amenitendea, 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 Emanueli, amenitendea, amenibariki, amenibariki, Emanueli, amenibariki, amenitendea, amenitendea, Emanueli, amenitendea.
My name is Hope from Nabii Powerful, Hope Evans from Nabii Powerful Christian Church, and I have a song. Usiku waendelea, mchana umekaribia. Tuvae silaha zetu, tupambane na shetani, nazo nguvu za giza. Usiku waendelea, mchana umekaribia. Tuvae silaha zetu, tupambane na shetani, nazo nguvu za giza. Nimewapa mamlaka mingi, angalieni na watu mpaka makondo, kati ya mbwa chui na busana kama nyota. Jiangalieni na wanadamu, iweni wapole kama ua. Mapepo haya na nguvu tena kweli, niko nami hadi mwisho wa dohari. Nimewapa mamlaka mingi, angalieni na watu mpaka makondo, kati ya mbwa chui na busana kama nyota. Jiangalieni na wanadamu, iweni wapole kama ua. Mapepo haya na nguvu tena kweli, niko nanyi hadi mwisho wa dohari. Thank you.
My name is Nomenda Yabaso. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko ya huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko ya huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Apesi apesi tuwasafiri na yote yanapita. Tafuta ufalme wa mbinguni, maisha yako ukae salama. Machozi tutapanguza.